Decree kwa sababu sijui hatuna muda. Wrong. Unapokwenda kusema kwamba tunakwenda kutoa mradi wa 57 billion shillings, jamani, 57 billion shillings pesa nyingi sana, tunaweza kufanya mambo mengi ya mnada. Unakwenda kuvunja kwanza uwanja wa Amani, alafu ujenge tena, kisha unasema unafanya single sourcing, alafu sababu yako unayoitoa ni nini? Emergency. Emergency gani? Toka tarehe 12 Januari mwakani tunasherehekea miaka 60 ya mapinduzi pale uwanja. Sio lazima. Kwa nini mka create condition kama hiyo? Ikiwa kuna utaratibu lazima ufuatwe kikatiba, kisheria na kimwongozo, utaratibu ule lazima ufuatwe. Na ikiwa kuna mtu anasema hapana, sherehe hizi lazima tuzifanye tarehe 12 Januari mwakani, hapana, msivunje utaratibu. Hata ikiwa tunahitaji muda zaidi, tunahitaji miezi 6 au mwaka mzima kukamilisha matakwa ya katiba, sheria na kanuni na utaratibu tuliokuwa nao, basi mutenge muda huo. Si mnamwachia mtu huko anaitafuta sababu kama hiyo, anasubiri mpaka miezi 6, miezi 9 kabla ya hiyo siku yake deadline ile, atakuleteni na nyinyi mnakubali, mnampa. Sasa hii mnakuwa mmevunja utaratibu, mmevunja sheria, na mtu akilalamika mnasema oho, huyu mkorofi, sijui huyu maneno mengi, sijui anataka apewe cheo serikalini, basi tunamhakikishia hao ni ndani. Hao ni ndani wapi? Sio ni ndani Ikulu. Mimi nimezaliwa Kisima Jongoo, lakini Ikulu nimehamia pale umri wangu ya 14. Nimepita kiasi miaka miwili hapa. Nilisikia nikasema neno. Lakini yameanza kufanyika mambo ya ajabu ajabu. Na mimi nasema hakuna mtu atanizuia mimi kuyazungumza haya, kwa sababu ninasema huku si kuteleza kwa chama bwana. Huku ni kuteleza kwa watendaji serikalini. Tukaisomeni ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 2020 mpaka 2025, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zanguni, mnajua kusoma na kuandika. Hebu pahala gani katika ilani ya CCM inasema kwamba tutauza maskuli? Mimi nakumbuka inasema tutajenga maskuli. Sasa wewe raia mwema, raia unaipenda nchi yako, unaipenda serikali yako, unapenda chama chako, unaona mambo yanavurugwa, umekaa kimya. Lakini inasikitisha kuona mambo wanafanya ya kienyeji. Mimi hapa nikitoka hapa napata vurugu, napata shida, sijui nipite njia gani. Tangu nimezaliwa mimi, nataka nimjue. Tangu nimezaliwa mimi nchi hii mpaka nimefika juzi tu, njia hii inakwenda uwanja wa ndege sijapata kuiona hata siku moja ikavunjwa, na haikuwa vile vile. Mimi naona inatanuliwa tu, inatanuliwa, bora inatanuliwa. Juzi juzi naona hapa wanakuja watu wanavunja vunja huko, nikasema hii kuvunja peke yake kuna gharama zake. Wakaangalia hizo BOQ, kuvunja bei ya kiasi gani? Mabilioni. Alafu kujenga tena kiasi gani? Mabilioni. Ukiangalia vizuri kuna mkono wa mtu. Kufika mwaka 1992 tumeshindwa kuendelea kama ni chama kiliunganisha Afro Shirazi Party na TANU, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoleta vyama vingi inakataza kwamba Tanzania haiwezekani kuwa na chama ambacho si chama cha kitaifa. Haiwezekani kuwa na chama hapa ambacho historia yake ni kwamba kimetokana na Afro Shirazi Party na kimetokana na TANU. Kuanzia 77 mpaka 92 ilikuwa inakubalika hiyo, kwa sababu tulikuwa na one party system. Baada ya kukubali vyama vingi, tumesema hakuna ruhusa kuwa na chama aina hicho. Sasa tukianza kuendelea leo kusema kwamba hakuna CCM hapa, hii ni Afro Shirazi na TANU, itakuwa tunavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo ndio maana mimi nasisitiza tena, nasisitiza mara mbili tatu kwamba CCM ni chama CCM taifa. Sasa ikiwa chama cha CCM taifa, uongozi wake pia ni CCM taifa. Haiwezekani mtu anataka kupapatua huko aweke uhakika kwamba kuna CCM Zanzibar na CCM bara. Hakuna. Hata katika ule utawala tumepanga hivyo tu, kwa sababu katika kutawala kitu, katika kuendesha kitu, kumanage kitu, lazima kuwe na segmentation. Sawa, tunaye mwenyekiti wa CCM taifa, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, makamu mwenyekiti wa CCM bara, Hii ni administration tu, lakini hakuna CCM Zanzibar wala hakuna CCM bara, kuna CCM taifa. Na hapa ndio nataka nichomezee kidogo kwamba nashangazwa sana kwamba kuna mtu kiongozi wa CCM taifa, lakini ana nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, anamtuhumu mwanachama mwenzake katika chama kwamba kakosea, lakini hatujali hata kama kweli kakosea, lakini lazima apelekwe kwenye vikao halali, alafu uamuzi utoke huko. Yeye haijiri kwamba atamke wazi tu kwamba mtu alifanya hivi, toka kwenye chama. Sasa huo uwezo wa makamu mwenyekiti kumfukuza mwanachama kutoka kwenye chama umetoka wapi? Kinadharia tunadai kama kuna demokrasi, lakini kiuhalisia demokrasia yetu imevamiwa. Imevamiwa na watu ambao wako tayari sio kuvunja katiba. Mtu ukivunja katiba utajikuta pahala pabaya sana. Lakini wako watu wanaichezea chezea katiba kama Mwalimu Nyerere. Kuna watu wanaichezea chezea katiba mpaka wanapata madaraka. Alafu wakishapata madaraka wanakwenda kusema kwamba hapana, mimi sasa sifuati tena katiba ya Chama cha Mapinduzi, mimi nafuata katiba ya nchi. Na huwezi kumlaumu kwa sababu yaendesha serikali. Lakini wakati huo lazima akumbushwe au wakumbushwe kama nyinyi msingefika hapo, mimi mlango wa Ikulu uliuona wapi wewe? Si ulichukuliwa ukashikwa mkono na Chama cha Mapinduzi? Kwa hivyo huwezi kudharau, huwezi kudharau mtu aliyekubeba ukaenda ukadharau kichogo chake. Mtu aliyokubeba lazima unakumbuka kichogo kile, unafuata kichogo. Kwa mimi nasema hapa tatizo lilokuja lilojitokeza ni kwamba kuna viongozi ambao wanaamini hasa kwa kuwa upande mmoja hawakusomea mambo haya. Haya mambo yana fani yake bwana. Kuna mtu katoka hajapata kukamata nafasi yote, hajapata kuwa hata katibu kata wa Chama cha Mapinduzi. Amekwenda kule na yeye kaenda kaomba awe rais wa nchi. Kaenda na wenzake, wenzake wengine walikuwa wajumbe kamati kuu, wenzake wengine walikuwa wajumbe halmashauri kuu, wenzake wengine na uzoefu wa chama miaka nenda miaka rudi. Lakini alipata nani? Alipata yeye. Sasa tukauliza, huyu mheshimiwa tunampigia kura. Mimi nilikuwa mneki wakati huo. Huyu mheshimiwa huyu anateuliwa na chama kwenda kugombea urais. Chama na kio. Wengine wakasema hapana hapana, Mwalimu aliwahi kusema kwamba rais wetu ni mtu ambaye kakidhi sifa zote, au alokidhi sifa nyingi kuliko wenzake. Si lazima awe mjumbe wa kamati kuu au halmashauri. Tukalikubali hilo. Aliyofanya mliyaona. Alikwenda kwanza kaipangua pangua ile structure ya chama ili awe yeye ndo mwenye mamlaka. Na tumeona aliyofanya. Chama cha Mapinduzi mwenyekiti wake ndio mwenyekiti, uamuzi wake ndio uamuzi wa mwisho, lakini uamuzi huo ufanywe katika kikao cha chama halali. Lakini hapo hapo kuna udhaifu wa uongozi, kwamba kuna kiongozi mmoja ambaye anataka kuvutia kwamba yeye ana nchi yake na chama chake kwenye nchi yake, anasema ala, sasa kulikuwa na watu 15 majina yao haya, na kiwa maongezo watano nitawatafuta watano. Sasa kiongozi mzuri huwezi kwenda pale ukawadanganya watu, njoni mgombee, njoni mgombee, wakati majina yako unayo. Hiyo inaweza ikaleta fitna. Na katika wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunasema, nitasema kweli daima, fitna kwangu mwiko. Hatutegemei viongozi kuyafanya haya. Sasa nalizungumza hili kueleza kwamba chama kile madam kinasimamiwa vizuri, na mimi sasa hivi naamini hasa kwamba chama chetu kinasimamiwa vizuri sana, na mtu anakijua chama, mtu anajua kwamba maamuzi yote ya chama yanafanywa na kamati kuu na halmashauri kuu, na kwamba kama inabidi tu mwenzetu mmoja tumwambie tupishe, uamuzi huo hafanyi mtu mmoja, wala hategemewi kutoa ushauri huo. Wewe kama una malalamiko yako kalalamike huko huko. Wewe vikao halali vikae kitako, wakae waseme huyu kweli. Kwa sasa hivi huyu kuwa naye huyu ni msiba. Kwa mimi nasema kuanzia sasa mimi nahisi serikali yetu ina msimamo mzuri sana, inasimamia vizuri sana. Lakini pia naogopa kwamba wale wanataka lazima kuwe na CCM Zanzibar, wakija wakipata satwa hawa, wakipata ubavu hawa, wakawa mambo mengine ya kichama chama yanafanywa Zanzibar tu, Basi usimamizi wa serikali ya muungano utakuwa mzuri, lakini usimamizi wa serikali ya Zanzibar uta